Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Allan Bukumbi amezitaka kampuni za ulinzi kutoajiri watu waliozidi umri wa miaka 60 na kustaafu, ambapo amesema hatua hiyo inalenga kuchochea ufanisi wa kazi kama anavyotueleza Joseph Mpangala.
Akiongea kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi ACP Isa Juma Suleiman amewataka wamiliki wa makampuni ya ulinzi katika mkoa wa Iringa kuepukana na kuajiri watu wazima wenye umri uliozidi miaka 60, lakini pia kuwa na mafunzo ya utayari kwa mara kwa mara.
Kupitia chama chenu muandae huo utaratibu wa kuweza kufanya utayari, na utayari kwa aina mbili. Sawa. Mwili wa mwanadamu ambao hauna mazoezi yoyote, hauna physical fit yoyote, huwa hauwezi, huyo mtu hawezi kuwa mlinzi.
Sahihi kabisa.
Sasa kama mlinzi huwezi hata kukimbia mita 50 ukamkamata mtuhumiwa, unakimbia mita 100, huyu analinda, analindwa.
Lakini nao baadhi ya wamiliki wa makampuni ya ulinzi waliohudhuria kikao hicho wamesema kuwa kuna madhara makubwa ya kuajiri wazee katika kazi za kulinda, ikiwemo kusababisha uhalifu na hata kifo pindi uhalifu unapotokea.
Madhara yake ni makubwa sana unapoajiri mtu ambaye tayari amechoka, kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza vikatokea. Kwa sababu mtu ambaye ana umri wa juu hawezi kuweza kulinda akasimama masaa yote kwenye lindo. Hakikisha kwamba lazima kwanza atalala, hatakuwa hana uwezo wa kuweza kukimbia, kumkimbiza hata mhalifu. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba hata hilo lindo ambalo umepewa kama wewe mwenye kampuni linaweza likasababisha madhara makubwa, uwezi au mauaji yakatokea.
Madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu watu wazima wanakuwa wamechoka. Unaweza ukafika pale usimlaumu, unakuta amelala. Kipindi cha kufanya kazi ni mwisho, tuseme muda wa kufanya kazi kama askari ni miaka 45, sasa hivi wametuongeza mpaka 50. Pale unakuwa na nguvu.
Kwa mkoa wa Iringa kuna makampuni ya ulinzi zaidi ya 50 ambayo leo hii yametakiwa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara ili kuweza kuwa na ufanisi katika ufanyaji wa kazi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.